الحمد لله، الحمد لله الذي لا إله إلا هو. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. وأشهد أن محمدا رسول الله عبده ورسوله وصفيه وخليله صلوات الله وسلامه عليك يا حبيبي يا رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. وبعد. Tumesema jana kwamba leo tutaelezea vita vya Ahzab. Tusome tena aya za jana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aya 9, 10 na 11 Surat Ahzab. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. صدق الله العظيم. Tumesema hizi aya zinaelezea vita vya Ahzab na vita vya Ahzab ambapo vimekuja baada vita vya Badr na vita vya Uhud vya Ahzab. Jambo lilokuwa muhimu kwa Makureish kwamba Mtume Muhammad huyu ameshatukimbia hapa Makka, kwa hivyo akienda huko jambo lake litakuwa kubwa, alafu litakuwa tabu kwetu sisi, huenda akaja akatupiga huko. Kwa hivyo tufanye mikakati yetu ya kumwendea huko huko, na ndio kawa wakapata sababu kwamba Mtume SAW salam naye alitaka kuonesha nguvu zake kwamba sisi tumeshakuwa wengi, wakataka kuwazuia msafara wa biashara wa Quraysh ulipokuwa unapita karibu na Madina. Na kwa hivyo Makureish wakatengeneza kikosi kikubwa, jeshi, vikawa vita vya Badr mwaka wa pili tu wa Hijra, na miaka yote ya 13 kulikuwa hakujashuka amri ya kupigana mpaka alipofika Madina. Sasa hivi imefukua wakati tayari kwa hawa waliodhulumiwa sana na wao kujitetea kwa vita. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, katika surati Al-Hajj. Idhini imetoka kwa hao wanaopigwa na kuonewa, kwa hivyo nao wapigane kwa sababu wamedhulumiwa sana. Na jambo lililotokezea katika Badr kwamba tuwajulishe sisi tuna nguvu, wacha tuzuie mali zao, wacha na sisi kuchukua mali zao, itakuwa leo tumerejesha chochote kutokana na vitu vyetu walivyotunyang'anya kule Maka. Kwa hivyo hilo moja, na kwa amri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewachagulia moja ya mawili, ya mnataka mali ya msafara wa Quraishi au mnataka ushindi, mwashinde makafiri eh? Wa idh ya'idukum Allahu ihda taifataini annaha lakum watawadduna anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, nyinyi mlikuwa mnataka lile jepesi litakuwa isiokuwa na kupigana na kuumiza nafsi yako na ngumu. Nyinyi mnataka nyepesi, bora ngawira, lakini Mwenyezi Mungu anataka nini? Yuhiqa alhaqa wa yubtila albatil. Na hii ndio ikawa sababu ya vita vya Badr. Na Mtume saa sallam jua kwamba walikuwa kidogo 313 au 14, 314, na walikuwa hawajajitayarisha kivita, bali kwenda kuchukua ngawira zao tukuwanyang'anya mali zao wale. Ikawa Makureshi wamekuja kwa jeshi la watu 1000 Waliopania na mafarasi, wafarasi wawili katika Badr wa upande wa Uislamu. Makureshi wamepanda mafarasi wao na nguo zao za kivita, wamejitayarisha kivita, na hata hivyo malaika wameparticipate, wameingia katika vita hivi vya Badr, ikawa ushindi kwa Badr. Tungelikuwa tunaelezea Badr, tungeingia kwa urefu masala ya Badr, tukatoa ayati chungu zima ambazo zenye kusupport hayo yanataka kuelezwa katika vita vya Badr. Almuhimu kwamba vita ya Badr vimekwisha mwaka wa pili wa Hijra, Makureshi wakaondoka, wamedhalilika, watu 70 wamechukuliwa mateka, watu 70 wamekufa katika watu wao. Ikawa sasa wanafanya mipango ya kuja tena. Na vita wa mwanzo Abu Sufyan hajakuwepo, lakini vita vya Uhud vilivyokuja mwaka wa tatu uliofuatia, vita hivyo walikuja kwa watu 3,000 na Waislamu walikuwa watu 1,000, na ndani yake tumesema kuna wanafiki, na wanafiki hawa walipofika katika sehemu za kupigana, kwa sababu wameagana watoke nje wasikae ndani ya Madina, na murasi almunafiqina Abdullah ibn Ubay ibn Salul akataka awe wakae ndani ya Madina ili na wanawake na washiriki katika kurusha mawe katika nini, wakiwa katika majumba yao. Lakini walipotoka nje, kwa sababu Mtume sasa alifuata rai ya wengi wengi katika vijana walitaka tutoke nje tuwafesi huko huko mbele. Kwa hivyo walipofika kule, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akasema, nimekwambia ya Rasulullah tukae ndani, umekataa, kwa hiyo mimi siko tayari kupigana. Akatoka na wanafiki wenzake watu 300 wakameguka katika jeshi la watu 1,000, wakabakia 700. Na hii inatia nini katika nafsi ya waumini? Udhaifu, moral ina athiri kwa upande mkubwa kwamba sisi tuko kidogo, alafu tena wapungue 30% ya jeshi lipungue, na hii si maskhara, inatia hofu katika nafsi za waumini, lakini wako pamoja na Mwenyezi Mungu. Vita vikapigana na vya Uhud na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kamanda wake Abu Bakar na Umar na Hamza na Mus'ab ibn Umair, hawa wawili na Ali ibn Abi Talib. Mus'ab na Hamza wakaanguka mashahidi katika vita vya Uhud, na watu wanapokwenda kutembelea kule majabali katika jabali la Uhud wanaonyeshwa sehemu ambapo walipozikwa walikufa shahidi. Halafu ulipokuja baada ya mwaka tatu, mwaka nne na watano, mwaka tano huu ndio tunaozungumza sasa hivi wa Hijra, baada ya kuhaji Mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka huu katika Shawwal, ndio hivi vita vya Al-Ahzab au kwa jina jingine vita vya Khandaq ndio vilivyosimama. Vita hivi sababu kwamba Bani Nadhir baada ya Uhud, Bani Nadhir walitaka kufanya mpango wa kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatolewa wote wakakimbilia huko Khaibar, ndio mkusanyiko wa Mayahudi huko. Na kama katika surati Al-Hashr kama unasoma juzu ya 28 utapata kisa cha Aljala. Wakatolewa Aljala, wakatolewa katika mji na kuachiwa kwenda kaishi nje ya Madina kwa sababu ya kuvunja ahadi kwao. Na hawa Bani Nadhir wamevunja ahadi na hamaki zao kwa kutolewa vile, akasema sasa hivi nianze kukusanya makabila mbalimbali kwa ajili ya kupiga vita Uislamu na kummaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hivyo moja katika mambo makubwa yalitokezea katika vita hivi ni kwamba Yahud Bani Nadhir wametoka Khaibar, mkubwa wao Huyay ibn Akhtab, naye ndiye babake Bisafiya binti Huyay. Baada ya kutekwa Khaibar, akawa katika miongoni mwa mateka huyu Bisafia. Mtume saa salam alipojua kwamba ni mtoto wa rais wa mkubwa wa kabila lao Bani Nadhir, akaambia ukitaka uslimu nikuoe, utaki unaweza ukarudi kwa watu wako. Akachagua kuslimu na kuolewa na Mtume saa salam. Kwa hiyo katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mmoja huyu ni Myahudi, jina lake Safiya binti Huyay ibn Akhtab, mtoto wa rais wa mkubwa wa nini kabila Bani Nadhir. Na huyu katoka kwenda moja baada moja akawaendea na kuwakusanya makabila kadha wa kadha. Wakenda basi, tutaje kwamba katika makabila yaliyoshiriki baada ya kwa kazi kubwa aliyoifanya huyu Huyay ibn Akhtab huyu, wakenda kwa Makureshi. Hata katika kuuliza masuala ati dini ya nani, nyinyi watu ahli dini samawi mmeshushiwa vitabu nyinyi Mayahudi, hebu tuambie dini yetu sisi na ya Muhammad ipi bora?
Ambia taban dini yenu bora, nyinyi mnawaenzi miungu yenu, mnafanya sijui nini. Tazama na aya zimenukulu mambo haya. Kwa hivyo akasema kwamba nini, nyinyi bora, na ikawa Mayahudi hawa wameweza kufanya kazi kubwa sana kuweza kukusanya makabila mpaka kufika idadi ya watu 10,000. Jeshi hili lilokuja kutaka kupigana na Mtume saa sallam Madina, mna makabila ya Quraishi, akiwa Bani kabaili ya Kinana na Al-Ahabish, ndio watu wa Ghatafan hawa, Bani Murra, Bani Ashja, wengi sana. Mtume saa sallam katika vita hivi vya Khandak, viongozi wake Abubakar na Umar na Ali. Makureishi wamekuja makundi kadha kadha, na hii maana al-ahzab yani makabila mbalimbali, kabaili mbalimbali, na kuitwa vita hivi al-ahzab kwa sababu Qurani imechagua kauli hii, na kuitwa vita vya Khandak kwa sababu katika kushauriana Salman Farisi katika sistemu zao za kipashi ya kule Kifaris, kwamba katika vita moja katika strategy wanazotumia ni kuchimba handaki kubwa, ikawa ni njia kwa kuwavunja nguvu maadui wanapokuja. Kwa hivyo akasema, ya Rasulullah, kwa nini ikiwa upande wa kushoto magharibi huku kuna majabali haya yamekuwa ni kizuizi kwetu, hawezi kuja upande huu. Upande wa kulia kuna majabali, nyuma kuna ni mbali kwa maadui kuja upande huu, na pia kuna majabali pia nyuma. Kwa hivyo iliyobakia ni sehemu moja, sehemu ya kaskazini, na sehemu ya kaskazini huko hakuna njia ila kutoka jabali mpaka jabali, tukapiga nini? Tukapiga shimo kubwa, ili nini? Ili wasiweze kufika kukiuka kabisa kutuingilia ndani. Na kwa hivyo handaki hili walichimba kwa rai ya Salman Farisi, na wakachimba, wanasema wamechukua siku 6 jeshi lote kushiriki, na urefu wake jabali hili ya shimo lenyewe inapika dhiraa 5,000 kwa dhiraa, na upana wake dhiraa 9, na kwenda chini dhiraa 7 mpaka 10, na limechimbwa kwa siku 6 hii, kwa sababu vita vinataka lazima haraka haraka, hamna kupumzika, day and night kazi. Na katika vikosi viliokuja kutoka Quraish, Abu Sufyan ndio kiongozi wao pamoja na Bani Kinana. Kutoka Bani Fazara, Uyaina ibn Hisn kama kamanda wao. Kutoka na Bani Murra, Al-Harith ibn Auf kamanda wao. Kutoka Bani Ashja, kiongozi wao Musaid bin Rakhila, na kutoka Bani Asad Tulaiha ibn Khuwailid al-Asadi, na pia Bani Salim. Haya makabila yote haya yameingia upande wa wamekuja upande wa Ghatafan. Hawa ndio walikuja pamoja na kiongozi wao hawa Bani Salim, Sufyan ibn Abd Shams. Makundi mawili makubwa yamekusanyika, moja linakuja kwa kaskazini Makureishi, hawa ndio walikuja kwa mbele, jaukum min fawqikum Bani Ghatafan hawa, kama aya inavyosema aya 10, wa min asfala minkum, kaskazini mbele wanakuja kutoka Makka, nao ni Makureishi na Bani Kinana hawa. Wa izaghatil absar, hebu niambie mandhar kama hii, jeshi huku na jeshi huku, watu 10,000 na nyie mko 3,000, hebu niambie, macho yatashtuka, yatakodoleka. Wa izaghat absar, na hofu mpaka nyoyo wanasema wabalaghat alqulubu alhanajir. Hanjar yani koo hapa, mwisho wa koo ni hanjar. Wabalaghat alqulubu alhanajir, kama kwamba nyoyo zinataka kutoka, watu wanataka kufa kwa hofu. Wabalaghat alqulubu alhanajira watadhunnuna billahi adhununa, na kila aina dhana, tutashindwa leo, tutakufa leo, Mwenyezi Mungu atatusaidia, tutapata mambo chungu zima yanaingia katika akili zao, kila aina dhana. Makureishi hawa 10,000 pamoja na watu wao na allies wao wamefika Ghatafan, wametoka upande wa mashariki, Quraish wanatoka upande wa kaskazini, ikakutana majeshi, mara wanashukia kwamba nini Mbele yao kuna khandak, handaki kubwa limechimbwa. Wakasema hii sio fikra ya Waarabu, hawana fikra hizi, hakuna ila hii fikra wamechukua kwa Mafarisi hawa, kwa Persians, na kweli kutokana na Salman Farisi. Kwanza kitu kimoja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam washari na jeshi linakuja, anaambia msitie hofu, Mwenyezi Mungu, inna Allaha ma'ana, subhana in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, kama mtamsuru Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu anakunusuruni na anakuthibitisheni nyayo zenu katika vita. Kwa hivyo Waislamu wangapi? 3,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa kwanza lazima afanye mpango kuhusu wanawake na watoto wadogo na wazee. Tufanye fikra gani? Tuwatie katika ngome wote hao. Kwa hivyo ikawa fikra ya mwanzo kwanza watu wazima na wazee na wanawake wametiwa katika nini? Katika al-atam wanaita au al-hisn. Wote wamekusanywa kule na akaambiwa wanawake kwamba pindipo ukiona maadui wanakuja kwa upande wote, nyosheni kutoka juu ya ngome kule panga zenu, tutaweza kukoneni tupate kuja mbio kukusaidieni.